Kikosi cha klabu ya Young Africans ambacho kimeondoka usiku huu wa manane kuelekea nchini Ghana kwa ajili ya mchezo unaofuata wa kimataifa, michezo ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, ambapo Young Africans anakucheza dhidi ya Medeama kutokea Ghana, ambayo ni timu ambayo kwa mchezo dhidi ya Young Africans, mchezo huyo umepelekwa katika mji wa Kumasi baada ya Young Africans kutua Accra, basi watalazimika kufika mpaka katika mji wa Kumasi, na kwa mujibu wa Ali Kamwe anasema kwamba ni mwendo kama wa lisali moja kutokea Accra kwenda Kumasi, ni mwendo wa lisali moja dakika 55. Basi kwa gari unaweza ukawa umeshafika kwa maana ya umbali wa eneo hilo. Lakini Young Africans wamezungumza baada ya kile ambacho kimetokea mchezo uliopita na kikosi cha klabu Young Africans kiweza kuwasili katika uwanja huu wa ndege wa Julius Nyerere International Airport kwa ajili ya kwenda kumenyana dhidi ya Medeama kutokea Ghana.
Kabisa kama ulivyosema, tunakwenda tukiwa na mengi sana kichwani kwa sababu ya matokeo ambayo tuko nao sasa hivi. Haya masuala ya miaka ya nyuma tulifungwa ngapi, hayo yapo tu kwenye historia, lakini kitu ambacho kinatuumiza kichwa sasa hivi ni alama zetu kwenye kundi letu, ndio focus tunaiweka hapa. Hii Champions League unacheza tuna hesabu. Kama ulifeli somo la hesabu hapa kwenye Champions League kichwa kitakuuma.
Okay.
Lazima ucheze na hesabu zako vizuri. Pointi zimebakia ngapi, unatakiwa upate ngapi, mwenzako afanyeje, fanyeje.
Ndo ule mchezo wa tukiwaki, wakishinda tukidraw.
Kabisa kabisa. Ndio maana unatakiwa upige hesabu zako vizuri kabisa kwenye hii Champions League. Kwa hiyo tunakwenda tukijua, tunajua kabisa kuna historia ipo imeshawekwa miaka ya nyuma, lakini sisi kinachotuumiza kichwa ni namna gani tunaweza kupanga hesabu zetu vizuri kwenye hatua hii ya makundi tukaweza kukata katikati ya kwenda hatua robo finali.
Kama alivyozungumza wao, pengine hivi sasa ukiachana na kuweza kupata matokeo mchezo uliopita dhidi ya CRB, na hivyo waliwafunga pale nyumbani kwao, na hapo walitoa draw ama sare ya 1-1. Pengine wao wanaingia na mentality ya kwamba wanawaweza. Nyinyi mnaenda na mentality gani kwao Medeama?
Sisi tunataka kwanza watu wazie hivyo hivyo kwamba wanatuweza, ili ikatupe nafasi ya kuwa na concentration kubwa kwenye huo mchezo. Sisi tumekwambia lengo letu ni kwenda kufanya vizuri pale Ghana. Yaani hata tungekuwa tunacheza na timu ya taifa ya Ghana, lengo letu kwenye mchezo huo ni kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi hatutajali wao wanatuwazia vipi. Sisi tunakwenda na mawazo yetu ya kutafuta matokeo mazuri pale Ghana. Mechi imetolewa Accra, imepelekwa Kumasi, lakini kwa flight ni mwendo dakika zisizozidi 50. Kwa hiyo sio safari ndefu sana kwa flight. Kwa hiyo tunaamini tunawahi mapema, tutakuwa na muda wa kupumzika wa kuweza kufanya Morocco.
Bwana Morocco.
Anko vipi?
Kiswahili kinapanda.
Kachangamka, nataka nimwambie kachangamke na kwenye goli la wapinzani. Yuko kachangamka airport.
Okay. Anaelewa.
Ali, kwa nyinyi inawaangazia nini kucheza na Medeama ambayo mnajua imeshika hatima yenu ya kufuzu robo finali?
Medeama kwanza hajashika hatima yetu Sheikh. Medeama hajashika hatima yetu, sisi hatima yetu wote hao wanahusika na sisi. Huyu Medeama anahusika, yule Belouizdad anahusika, na Al Ahly pia kule kule Cairo anahusika pia na hatima yetu.
Anahusika.
Kwa hiyo wote hawa watatu waliokuwa mbele kwenye kundi letu wanahusika na hatima yetu. Tutadili nao inavyotakiwa mtu kudili akiwa anahusika na hatima yako Sheikh. Wewe unacheka nini?
Hamtazami Medeama peke yake.
Wamebadilisha tena Al Ahly tena kule.
Si wote wapo kwenye kundi letu Sheikh.
Kwa nyinyi hamtazami mmoja.
Na yeye yumo. Hatutazami mtu mmoja, sisi tunatazama wote watatu wametushikia pointi zetu, tutakwenda kupambana nao tuzichukue. Najua haitakuwa rahisi, lakini tutapambana nao kwa sababu tunataka twende kwenye robo finali.
Wananchi hatujamaliza.
Tumemaliza?
Wananchi kwa mchezo uliopita kwa hapa nyumbani, mengi uliwazungumzisha na walielewa. Kuelekea mchezo huu dhidi ya Medeama unawaambia nini wananchi?
Na nyie waandishi tena wa online mmekuwa mkitupa wakati mgumu sana wasemaji wa hizi timu.
Ewa.
Mnavyokuja hivi kirafiki mnatuchimba chimba. Kumbe mnakwenda kutunzia mafaili. Mnatunza risiti zetu, mambo yakiwa sio mambo mnazitoa. Unaelewa eh? Mnakwenda kukumbusha watu, alisema hivi huyu, alicheza na msuli huyu, alifanya hivi.
Tulimnyoa pweza.
Sasa nimwambia ndugu yangu, sasa hivi tukimbie hii mitego. Tunataka tuanze kuwakwepa. Nyie mnatuingiza chaka, Mnatuchimba chimba, tukishajaa tu mnatuhifadhia. Sina cha kuwaambia.
Ali, neno la faraja kwa mashabiki baada ya Joyce Lomalisa kukosekana, kwa sababu kila mmoja anafahamu ubora wa Joyce Lomalisa na kila mmoja anatamani kumuona kwenye kikosi. Umesema hapa sasa na kikosi, labda neno la faraja kwa mashabiki.
Tunaye Nixon Kibabake. Umeelewa? Tunafahamu Lomalisa ipo na quality kubwa, lakini hii ni Yanga, ni timu iliyokusanya wachezaji wenye quality kubwa. Kwa Tunaye Nickson Kibabage na mliona mechi na Ali alivyoingia alikiwasha, na hapa kwenye ndege nitatumia masaa mengi sana kuzungumza naye Kibabage, kwa sababu mimi najua Kibabage anaweza kufanya makubwa. Mimi binafsi namwamini sana Kibabage anaweza kufanya makubwa, na hii ndiyo platform imekuja ya yeye kwenda kusimama na kuonyesha kwamba hatukumtoa kule Singida tukamwachanisha na Alizeti. Kuna watu wapo kule, kwa mfano kina Huseni yule msemaji wa Singida, safari kama hizi hawezi kuzipata.
Masanza. Lakini alienda Cairo.
Kwa hiyo anaenda kufanya shopping. Wewe mashindano safari moja?
Eh?
Haiwezi kuwa mashindano. Safari moja Huseni, safari moja. Ameenda na begi dogo au na begi kubwa, kanzu, misuli, perfume nini, haiwezi kuwa safari. Sisi tupo kwenye safari nyingi. Kwa hiyo nitakwenda kumwambia Nickson Kibabage, mdogo wangu, hii ndiyo hatua ya wewe kwenda kuonyesha sasa una deserve kuwa mchezaji mkubwa na mchezaji ambaye kweli umepita kwenye madaraja yote ya timu za, yani katika player ambao amekuwa katika misingi ya mpira kwenye nchi yetu, Kibabage yupo kwa sababu amekuwa kwenye level zote hadi kufikia sasa hivi.
Yes.
Tazungumza naye na naamini atakuja kuziba hilo pengo vizuri na wananchi tutapata furaha inshallah.
Kwenye
Bao la Pacome limechaguliwa na CAF kuwa bao bora.
Shida anaongea Kifaransa.
Mwaita aje?
Unajua Kifaransa?
Kile bonsoir.
Sawa.
Kwani
Vitu bwana.
Goal of the week.
Haya, mwenye swali moja.
Pacome.
Ouais.
How are you?
How are you?
No, don't speak English.
Huyu ndio swali.
Speak Swahili.
Hi.
French.
Eh?
French.
Swali. Basi.
Bonsoir. Bonsoir. French. French.
Pacome, nenda.
Yeah. Okay.
Hana maswali.
Ningeelewa.
Sasa mimi simu langu.
Hapana. Sasa ilibidi uongee naye kimwana Osanga.
Mimi sina.
Eh?
Hapana. Sasa mimi sina maana wakataa. Kwa ningeongea naye hapa mngeanza na nyinyi hapa.
Huu ni mpango kazi kumbe.
Mpango kazi. Na yeye huyu anaelewana peke yangu kwa lugha zetu.
Ali Kamwe kuelekea
Ali Pacome bao lake ni bao bora la wiki. Hii inaleta picha gani kwenye
Sio tu bao la Pacome Sheikh. Hata mechi ya Yanga na Ahly ndio mechi bora ya wiki. Yanga ndio timu bora ya wiki kwenye Champions League. Unacheka nini? Tuma email CAF waulize mechi bora, bao bora, mchezaji bora wa wiki na timu bora ya wiki ni Yanga.
Okay.
CAF wao taarifa tunazipata sisi na mwenyekiti kule.
Zinawafikia.
Za ndani
Okay.
Inawezekana hata nyinyi ndio mashabiki bora.
tunapata sisi eh?
Inawezekana pia hata nyinyi ndio mashabiki bora.
Ni kweli kwa sababu sisi tulienda, wakaja mashabiki wa ovyo wakang'oa vitu wakatupiga na moto pale, tukavumilia. Si mliona bwana? Alafu eti wakajiwahi kujifanya wanalalamika public. Oh bwana, Yanga wametufanyia fujo. Shughuli sio ya kwao, wamekuja na kimbelembele chao, wakaanza kutupiga na moto pale, wametupiga piga moto, wakang'oa viti, wakatufanyia fujo, sisi tukatulia. Kwa hiyo hata pia mashabiki bora wa wiki kwenye Champions League wiki iliyomalizika ni Yanga.
Kwa hiyo unakanusha wale si mashabiki wa Young Africans ambao waliwasha moto.
Shaka clip ipo na jezi inaonekana amevaa. Wewe si umeona au hujaona shaka?
Wapo waliposti wakasema kwamba mnajifahamu na mashabiki bora lakini hawana ustaarabu.
Hamna, clip zimeonekana wazi. Hili jambo halihitaji siasa na nyie msipindishe pindishe.
Yes.
Kwenye kusahihisha jambo semeni kitu kilichonyooka. Bwana, hiki mlichokifanya watu fulani sio kitendo cha ungwana, acheni. Mkianza kuleta siasa hizi za sijui nani, mtafanya jambo litakuwa halina mwisho.
Kwa hiyo kiusahihi tunatakiwa tusemaje?
Sahihi kabisa.
Maanake pale wengine wanasema wale ni mashabiki wa Al Ahly.
Mashabiki wa Makolo waliokuja kwenye mechi ya Al Ahly wakaja kufanya fujo, ule ni ushamba, wanatakiwa waache. Tunakwenda uwanjani kwa ajili ya kufurahia. Njoo, kwani wewe ukija ukituzomea unapata shida gani? Kaa kwenye kiti ukatuzomea tu, sauti kauka, rudi nyumbani, koo inauma, umepata ni wewe mpaka ung'oe viti, mpaka uwashe moto urushe nini? Eh?
Okay.
Mambo ya kishamba. Sisi ule uwanja serikali imetumia gharama kubwa kweli kukarabati. Alafu tunakwenda kwenye michuano mikubwa hapa ya AFCON inakuja. Watu wachache kama hawa wahuni hao hamtakiwi kuwarembea rembea mwandiko. Hawa hatufai kwenye mpira hawa. Wanakuja uwanjani kwa ajili ya fujo, hawa hatufai. Tuwaambie tu ukweli, kila aliyehusika pale akihisi hatujamjua, clip zipo, hata kama hatachukuliwa hatua ajue sisi ametukwaza watu wa mpira. Huwezi kuja uwanjani ukatongolea viti, mwisho wa siku ule uwanja utafungwa tena. Serikali ikaamua ikafunga tena. Kwa hiyo mechi tunaanza kukosa ladha pale. Kwa hiyo sisi wote, mimi na nyie ndugu zangu waandishi, tushirikiane kwenye kukemea vitendo hivi vya kihuni. Watu wakija uwanjani, kama wewe ni mpinzani, njoo uzomee, kama ni timu yako njoo ushangilie, mechi ikiisha pangusa matako, nenda nyumbani kapumzike.
Kwenda nyumbani.
Acha ushamba kung'ang'ua viti.
Kuelekea Cote d'Ivoire, tumalizie na hili Ali Kamwe. Kuelekea Cote d'Ivoire, timu yetu ya taifa ya Tanzania itakuwepo. Katika wimbo maalum ambao umeandaliwa, tumeona jezi ya timu ya Young Africans imeonekana ndani.
Ehe. Na sasa shida ilipokuja, shida ilipokuja sasa hivi, shida ilipokuja sasa hivi Ibrahim Bacca.
Au ili mkilizungumza pia wanasema mna nini? Ibrahim Bacca.
Kamanda vipi? Shwari bwana. Shida ilipokuja sasa hivi Yanga Kila jambo tukilifanya, nyie mnaona sisi tuna mbwembwe kama tunalinga.
Sisi tena.
Yaani hata hapa mimi kubeba mabegi mawili mtasema afisa habari wa Yanga apunguze mbwembwe na mabegi mengi airport. Yako wewe unaumia nini? Yaani kwa mfano Yanga tukinywa supu wewe unaumia nini?
Tinga na mabegi mawili ya airport.
Tutaenda kuandika kesho afisa habari wa Yanga atinga na mabegi mawili
Kubwa la Konkodi.
Naye kaja na begi kubwa.
kuliko mshambuliaji. Sasa yani ndo tukizungumza kuhusu jezi mtaanza.
Na kuna mmoja walitengeneza pa nani yule Hafiz kaenda na mabegi kama matano hivi.
Matano.
Na
Wakasema arudi.
Huyu ndo wow.
Ghana
Kaja na mabegi mengi hapa.
hapa hapo mshapata story hapo.
Matano, mabegi matano.
Yaani mshapata pa kuamkia, hebu niacheni. Yaani hiyo tayari hiyo. Nini inapatikana kwenye application yetu ya Yanga. Tunataka wanachama, mashabiki walipie shilingi 2000 waende wakasome taarifa exclusive kama hizo kwenye application yetu.
Mnaondoka hapa kwenye grupu D mna alama moja na mchezo umetolewa, umepelekwa mji mwingine kule Ghana kama ulivyozungumza kwamba ndio maana mnaenda mapema. Hii inawapa ka pressure kokote kuelekea mchezo huu
Pressure lazima iwepo kwa sababu tupo kwenye Champions League, ni mechi ambazo kila baada ya dakika 90 kumalizika hesabu zinakuwa zinabadilika.
tofauti.
Kwa hiyo lazima uwe na pressure kwenye kila mchezo na uwe na maandalizi tofauti. Tulivyojiandaa na Al Ahly Dar es Salaam inabidi ikawe mara mbili yake tunavyoenda kujiandaa kucheza na Medeama kule kwao. Tunajua utakuwa mchezo mgumu kwa sababu wenzetu sasa hivi wako na confidence kubwa baada ya kushinda mchezo wao nyumbani dhidi ya Belouizdad, na huenda wakawa wanatuchukulia poa kwa sababu sisi tulifungwa na Belouizdad na wao wakawa wameshinda na Belouizdad. Kwa hiyo sisi tunatambua watakuwa kwenye ari kubwa, wenzetu watakuwa na hali kubwa ya kujiamini, na hiyo ndiyo moment ambayo tunatakiwa tuingie kwa umakini mkubwa sana tuweze kuhakikisha tunapambana nao na kupata matokeo mazuri. Hautakuwa mchezo mwepesi, lakini pia Young Africans sio mpinzani mwepesi. Kwa tunaamini mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu sisi tuna uhitaji wa kushinda mchezo. Hatuendi pale Ghana kucheza mechi tu kwa ajili ya kukamilisha ratiba. Tunakwenda kutafuta matokeo mazuri kwa ajili ya kuweka hesabu zetu vizuri kwenye kundi letu.
Historia ipo kwa ajili ya kutufunza. Mchezo wa mwisho kucheza na Medeama pale.